Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, Mungu mtenda maajabu, uliyetuumba, utupendaye, unayetuwazia mema daima siku zote, mwenye shauku kubwa tukurudie ili upate kutubariki na kutuinua maisha yetu yaliyo duni na kutupandisha kwenye utukufu na heshima yako. Asante mno kwa ajili ya saa hii tena tunapokusanyika pamoja na ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Naomba kutana kila mmoja, kwa sababu mkono wako ni mrefu na uko tayari kuokoa na kuponya, kuinua na kutia nguvu. Nibariki neno lako, Roho Mtakatifu atawale, sema nasi, nijalie nami mtumishi wako kunena kama nipasavyo kunena, kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Kama nilivyosema, mtumishi wa Mungu, ndugu yangu, tuna kipindi kizuri tena leo ambacho tunaenda kusikia umuhimu wa maisha yetu mbele za Mungu. Sasa kipindi cha leo kinasema hakuna adhabu ya mauti kwao waliko katika Kristo Yesu. Hakuna adhabu ya mauti. Ni neno la baraka kulisikia, na tutasoma katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8. Kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 8 mstari 1. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ananiongeza mstari wa 3, anasema, maana yale yasiyowezekana kwa sababu ya sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili wake. Mungu alihukumu dhambi ya mwanadamu katika mwili wa mwana wake Yesu Kristo. Hii ni baraka kubwa, na tunaweza kuona upendo wa Mungu kwetu wanadamu. Na kama vile maandiko yanavyosema kwamba Mungu alitupenda upeo, tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu alishughulika na mtu kumleta kwake baada ya kutoka kwake. Dhambi ilituondoa kwa Mungu ikatupeleka mbali kwa shetani. Na ndio maana shetani alikuwa na nafasi ya kufanya kila apendalo bila kuzuiwa na chochote, kwa sababu kwa dhambi tuliyofanya tulikuwa haki yake afanye lolote apendalo. Lakini maandiko yanasema Mungu kwa kumtuma mwana wake Yesu alihukumu Mungu dhambi katika mwili wake, ili sasa kwamba kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo tuhesabiwe wanadamu haki bure. Kazi ya msamaha, kazi ya ukombozi akiwa Yesu ameikamilisha kikamilifu, kwamba sasa kila atakayemwamini Yesu aweze kusamehewa bure baada ya kusikia habari njema za wokovu katika Kristo Yesu. Na hii ndio sababu ya kuhubiri Injili. Niliwaambia siku nyingine, msikilizaji wangu, kwamba namna ya kumgeukia Mungu ni lazima Injili ihubiriwe au neno la Mungu lihubiriwe kwa watu, walisikie, walielewe, waliamini, wafanye maamuzi. Na hiyo ndio habari njema kwamba Mungu alishamaliza yote yaliyokuwa hayawezekaniki kwa mwanadamu. Yote yaliyotuweka katika vifungo vya shetani, Yesu aliyamaliza msalabani kabisa. Na ndio maana sasa mwandishi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mtume Paulo anaandika, anasema hakuna sasa hukumu ya adhabu kwao walio ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo, sio nje ya Yesu Kristo, ndani. Tunakuweje ndani ya Yesu Kristo? Tunakuwa ndani ya Yesu Kristo kwa kumpokea katika maisha yetu, kumkubali. Na ndio maana ni muhimu sana injili inapohubiriwa duniani leo, usije ukaipuuzia.
au ukafanya mzaha ukafikiri kwamba ni vitu tu watu wanapoteza muda. Ni nafasi ya pekee, ni neema ya Mungu, ni upendeleo wa Mungu, ni huruma za Mungu kwa ulimwengu. Hapo ndipo Mungu anaonyesha wema wake na huruma zake kwa wale wasiojiweza, walioshindwa, walioko chini ya kifungo cha Ibilisi. Ulimwengu huu umeshaharibika, umeharibiwa na nguvu ya dhambi ambayo mtu ameitenda au watu wanaendelea kutenda. Lakini Mungu ametoa sasa njia, ufumbuzi, utatuzi wa tatizo la dhambi. Mungu amelitoa kwa kumtuma Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye ufunguo wa kututoa dhambini peke yake. Nilizungumza siku nyingine na nipenda kurudia kwamba mtu hawezi kujisafisha dhambi zake au kujiokoa mwenyewe, hana uwezo, kwa sababu madai ya mtu kurejea katika haki ya Mungu ni gharama kubwa ambayo hakuna mtu yeyote duniani awezaye kulipa. Hakuna. Inagharimu damu au uhai wa mtu, kwa sababu aliyepotea ni mtu, amepotea machoni pa Mungu, maanake amekufa, uhai wake umepotea, na kwa namna hiyo hakuna mwanadamu yeyote awezaye kurudisha. Amepotea na amekufa kiroho, amekufa kiroho. Inawezekana kimwili anaonekana tu yupo anaendelea na kazi zake, lakini kiroho ni mfu. Machoni pa Mungu hahesabiwi tena, kwa sababu matendo yake yote ni utakataka tu, ni uchafu, hayana thamani kwa sababu yeye ni mchafu. Ni sawa sana vile ambavyo kitu kingekuwa kichafu, hata kama ni kizuri sana huwezi kukila kwa sababu kimechafuka. Kimechafuka. Ndio maana utahitaji ukioshe ili uweze kukitumia, lakini usipokiosha huwezi kukibugia, alafu chenyewe hakiwezi kujisafisha. Na ndio maana sisi kwa njia ya uovu tulishamkosea Mungu, tulichafuka, tukaharibika, tukafa. Tukafa kwa maana hii kwamba hatuna chochote kinachorekodiwa au kinachotambulika mbele za Mungu tunachofanya. Na ndio maana matendo yote anayotenda mwanadamu machoni pa Mungu inaonekana kinyaa, ni kama machukizo tu, hata kama ni mema. Kuna watu wanasema mimi sinywi pombe, sipigani, situkani, kwa hiyo mimi ni mtu wa Mungu, ni mtakatifu na sali. Hiyo haitoshi wala haihesabiki. Mungu alishatengeneza kanuni au namna ambavyo mtu anaweza kurejea kwa Mungu. Sio mtu ajitengenezee kanuni yake. Mungu ndiye Mungu mkuu aliyekuumba wewe na mimi. Yeye ameweka utaratibu ni upi anaokubali wa kumrejesha mtu aliyeharibika, aliyekufa kwa dhambi, aliyejichafua, ambaye anaonekana machoni pa Mungu mfu, asiyeishi. Na hiyo ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo kile chochote ungekifanya, hata ungekaa tu nyumbani unalala unaamka, unakula unalala unaamka, hufanyi chochote, humfanyi mtu chochote, bado wewe ni mwovu tu, ni mwovu. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ile tuliyotenda katika Adam. Adam alipotenda dhambi, maandiko yanatuambia wote tulikuwa ndani ya Adamu wakati anatenda, kwa sababu wote tunatokana na Adam. Kwa Adam alipohukumiwa, tulihukumiwa wote, hata ambao hatukuwepo machoni pa Mungu wakati ule, lakini tulikuwa ndani ya Adam. Ndio maana unapozaliwa unazaliwa chini ya dhambi, na kwa kuwa unazaliwa chini ya dhambi, ndio maana unapokuwa lazima utambue kwamba ni mwenye dhambi. Usikie habari njema inapohubiriwa, ukubali kutubu dhambi zako, kwamba Kristo alitumwa, upendo wa Mungu kwetu, ili atuokoe, atulipie deni ambalo kwa miaka yote tulishindwa, tukawa chini ya kifungo, chini ya mamlaka ya kishetani. Kwa Ibilisi alikuwa anafanya kila takacho bila kuzuiwa na chochote, na alikuwa na haki, kwa sababu Mungu ukishatenda dhambi anakutupa nje, unakuwa sio mali yake tena, huna haki yoyote chochote, huna haki ya kulindwa dhidi ya shetani, Huna haki kulindwa dhidi ya mapepo. Huna haki ya kulindwa dhidi ya magonjwa. Huna haki ya kulindwa uhai wako. Kwa nini uko chini ya himaya ya mwangamizaji aitwaye Shetani? Na kazi ya Shetani ni kuua, ni kuchinja na kuangamiza. Unaweza kusema kwamba mbona mimi naishi? Dhambi zikiingia kwako umeshakufa. Dhambi zinaua. Mtu yote atendaye dhambi anaua, anajiua, anajikata, anajiangamiza mwenyewe. Ndio maana dhambi kwa kuto kujua wengi wameingia humo, wakifikiri kwamba ni maisha ya starehe, wakifikiri kwamba ni maisha ya kuishi hapa duniani. Sisi hatukuumbwa kwa wadhambi. Madhambi asili yake ni Shetani. Sisi tuliumbwa kwa uwema wa Mungu. Mungu ni mwema, ni mtakatifu, ni msafi, hana dhambi. Maisha yake yote ni usafi. Yeye ndiye mtakatifu. Na ndio maana alipomuumba mtu alimuumba akiwa mkamilifu, mtakatifu, safi kabisa, anayekubalika machoni pa Mungu. Na ndio maana Mungu akaona ushirika na mtu tangu pale Adam alipokuwa vema katika bustani ya Eden. Na Mungu fahamu kabisa alimuumbia mtu kitu chema, bustani ile alimwandalia mazingira mazuri ya kumfanya mwanadamu. Alimuumba Mungu kwa mfano wake, ayafurahie, astarehe humo, ajisikie vizuri kwa utimilifu na ukamilifu wa Mungu. Sasa dhambi ilipopata nafasi kwa mtu, ikabadilisha historia kabisa ya mtu, ikabadilisha mazingira yote, dunia ikabadilika, kila kitu kikamgeuka mtu. Na majanga yote akaanza kumwelekea. Dhambi inavuta, inavuta kila uovu. Kila uovu inavuta dhambi. Unapotenda dhambi tu unavuta ushetani, unamleta ibilisi, unamfungulia mlango mwenyewe. Na unavyoendelea kutenda dhambi ndivyo unavyomuimarisha ibilisi apate nafasi. Sasa shida ya shetani ni sasa na mtu ungesema kwamba uwe na joka lenye sumu ndani ya nyumba, sio salama. Na linavyoendelea kukaa humo ndivyo litakavyomaliza. Sasa ndivyo ibilisi alivyo. Kadri unavyoendelea kutenda dhambi ndivyo unavyomuimarisha na kumpa haki ya kukufanyia lolote apendalo bila Mungu kukutetea. Kwa nini umetoka kwa Mungu? Ndio maana leo tunapozungumza habari njema, habari njema ni kwamba sasa unaweza kurudi kwa Mungu na ukafufuka kutoka kwenye dhambi, ukatoka mikononi mwa shetani kabisa. Ibilisi akashindwa kabisa kuzuia kwa sababu ya malipizi ya damu iliyomwagika pale msalabani kwa kifo chake Yesu. Kwa Yesu alitulipia. Na ndio maana tunapohubiri tunatangaza kwamba sasa deni la dhambi lilishalipwa. Huna sababu ya kuwa na maswali mengi. Maswali mengi yanakuchelewesha bure. Mungu akishasema kwa njia hii mtasamehewa, wewe ni kutii tu. Huwezi kumuuliza maswali Mungu, na wala Mungu hawezi kuhangaika kujibu maswali ya jinsi hiyo. Atajua tu ni ukaidi, na kwa kuwa anatujua mioyoni mwetu atajua huyu ni ubishi usio na maana. Angejua alipaswa kuitika haraka na kufanya maamuzi, na Mungu akakusamehe. Sasa nasema hakuna adhabu kwa walio katika Kristo. Kwa ili adhabu hiyo iwe hivyo ni pale unapomgeukia Yesu Kristo na kutubu dhambi zako. Sasa ukisha tubu dhambi, wote walio katika Kristo Yesu adhabu ya hukumu haipo tena. Kuna hukumu nyingi karibu 7, lakini mimi sitaki kuzungumza hizo, labda utakapopata muda mwingine. Labda mimi nitazungumza hukumu mbili tu. Hukumu ya kwanza ni kutupwa jehanamu ya moto, ambako atakuwa ametupwa shetani. Watenda dhambi wote watatupwa huko. Hiyo ni hukumu ya adhabu kwa watenda dhambi. Lakini kwa wale ambao wameishaachana dhambi, wametubu dhambi zao, wamempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao na kuokolewa, hao hiyo hukumu haipo kwao. Ndicho Biblia inachosema hapa.
Hao wote waliotubu dhambi zao, waliomwamini Yesu Kristo kwa dhati na kushikilia maisha hayo na kudumu kuendelea kuishi maisha ya wokovu safi, hao hakuna hukumu ya adhabu, maana Kristo alihukumiwa badala yao. Kama ambavyo tulikuwa katika Adamu wakati anatenda dhambi, kwa dhambi ya Adamu ikatuingia na sisi, kadhalika Kristo Yesu anayejulikana kama Adamu wa pili. Kwa kifo cha Yesu, Yesu alipokuwa anakufa msalabani, alitubeba wenye dhambi wote ndani yake. Kwa alipokuwa anahukumiwa msalabani, alipokuwa anapigwa mijeledi, alipokuwa anatemewa mate, alipokuwa anasukumwa sukumwa usiku ule, akikanyagwa kanyagwa, akiadhibiwa, kwa sababu dhambi ilikuwa juu yake na wenye dhambi wote Yesu aliwabeba. Na kwa namna hiyo katika Kristo tukahukumiwa pamoja na Kristo. Kwa tukafa pamoja na Kristo, tukazikwa pamoja na Kristo. Na wakati ulipofika wa Yesu Kristo kufufuka, tukafufuliwa pamoja naye. Yesu alipokuwa anafufuka, tulifufuka pamoja naye, maana tulikuwa ndani yake. Hii ndio kanuni ya ukombozi. Tulikuwa ndani ya Kristo, tulihukumiwa pamoja naye, tulikufa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, wakati anafufuka tukafufuka pamoja naye. Ndivyo inavyotokea. Kwa unahesabiwa hivyo unapotubu sasa, kwamba kwa kulikuwa ndani ya Kristo tayari ulikuwa una haki ya kuhesabiwa mwenye haki utakaposikia Injili na kukubali kifo au malipizi hayo, kukubali kwamba Kristo alihukumiwa kwa ajili yako. Wewe ni mwenye dhambi, kwa uliingia katika Kristo, ulihukumiwa pamoja na Kristo. Na sasa alafu alipofufuka Yesu ukafufuka pamoja naye, kwa unahesabiwa haki kwa njia ya toba, baada ya kukubali kwamba na wewe ni mwovu, unastahili msamaha wa Yesu. Na unapokubali msamaha wa Yesu, Mungu anafuta dhambi zako zote, hazikumbuki tena. Unahesabiwa mtakatifu, mwenye haki. Ngoja nikufungulie Biblia katika kitabu cha Isaya, tusome neno moja pale, wakati naendelea kukujulisha habari hii njema ya kukombolewa kwetu wanadamu. Katika sura ya Isaya, kitabu cha Isaya nabii sura ya kwanza. Nabii Isaya anaandika na tabiri yale ambayo yatakuwa yakitokea kwa wale ambao watakuwa wanasikiza neno la Mungu na kulikubali na kutubu dhambi zao, nini kitakachowatokea? Au Mungu anafanya nini unapotubu? Mungu anachofanya ni nini? Tunasoma katika Isaya sura ile ya kwanza. Hapo tunaona jinsi anachofanya Mungu ninapotubu, unapotubu kwa imani na kwa kweli kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mukikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama ukikubali uhesabiwe haki kwa njia ya kifo cha Yesu na kuziungama dhambi zako zote kikamilifu, ukimwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kuna baraka ambazo Mungu anaziandaa ambazo mtu alishazikosa kwa sababu ya dhambi.
So ukiwa nje huna haki ya mema ya Mungu. Huna haki kwa sababu uko nje yake. Sasa anasema ukikubali, sasa anasema haya, njoo tusemezane. Unaweza kuona wito, mwaliko wa wema wa Mungu kwa mtu. Mungu anataka aongee na mtu aliyemuumba. Kwa nini? Anajali. Maisha unayoishi ya dhambi yanamhuzunisha, yanamsikitisha Mungu, wala hapendi uendelee kuishi katika dhambi hata kama ujali. Lakini Mungu anajali kwa sababu alikugharimia kukukumba. Wewe ni mali yake, lakini umeibiwa. Na ndio maana Injili ni ufunuo wa kufungua macho utambue kwamba umepotea. Na baada ya kutambua kwamba umepotea, ufanye maamuzi sasa ya kurudi nyumbani kwako. Na ili urudi, ndio maana akaja Yesu ambaye ndiye njia, kweli na uzima. Kwa njia ya Yesu tunarudi kwa Mungu Baba. Lakini nje ya Yesu Kristo hatuwezi kuipata hiyo njia. Ni giza tu, ni maruerue. Ili upate urudi kwenye ile njia, mpaka urudi kwa Yesu, mpaka ukubali neno lake, ukubali mahubiri tunahubiri, mpaka ukubali kujitambua kwamba kwa kweli mimi nimepotea na sijui nyumbani ni wapi. Nasikia juu ya Mungu lakini jinsi ya kurudi kwa Mungu sijui. Sasa tokee mtu kama hivi ninavyohubiri, usikilize kwa makini, uyatambue maneno ya Mungu, yaelewe, alafu fanya maamuzi kwa yale yanayokuambia. Sasa moja wapo ni hili, Mungu anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, yani nzito nyingi, zitakuwa nyeupe kama theluji. Yani atazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Naamini kabisa unafahamu theluji ilivyo. Ukitazama kwamba kule mlima Kilimanjaro wakati wa baridi, unaweza kuona vitu kama vimetanda juu ya mlima, ile ni theluji. Unaweza kuona nyeupe. Sasa Mungu analinganisha kuonyesha jinsi anavyoweza kukutakasa kama utakubali, hata kama madhambi mengi umetenda madhambi mpaka unanuka madhambi, lakini kama unakubali kumpokea Yesu, kumwamini Yesu, na kwamba unageuka, unataka kugeuka, anasema atakusafisha, ataondoa madhambi yote, harufu zake zote, uchafu wake wote, atakusafisha kwa neno lake mpaka utakuwa kama mfano wa theluji. Hiyo ni mfano Mungu alitoa tu mfano ili atumie lugha ya kibinadamu, kwa sababu mwanadamu hajui weupe zaidi ya hicho, lakini akupe mfano wa kile unachokielewa, kwamba kama unaona theluji nyeupe, basi Mungu ndio anavyotazamia. Kama utakubali mwito wake, ukakubali kusemezana naye, ukakubali injili inapohubiriwa. Ndio maana tunapoandika, wakati mwingine tunaandaa mikutano alafu tunatangaza. Yote hayo ni amri ya Mungu, mwongozo wa Mungu, kwamba Mungu anawaita watu wamrejee. Kwa nini? Ili hukumu ya adhabu iondolewe kwao. Kwa sababu dhambi, hukumu ya adhabu inatokana na dhambi alizotenda mtu. Sasa Mungu anasema, anatuambia kwamba kumbe mtu akishatubu dhambi zake kikamilifu na kumwamini Yesu Kristo na kumgeukia kabisa, Mungu anasafisha kabisa, anamuosha mpaka yule mtu anakuwa safi mfano wa theluji. Anasema njoo tusemezane, una shida gani? Kuna jambo gani linakusibu? Jambo gani linakutatiza kwamba hili ni gumu? Kama mtu mmoja alisema, nitaokokaje duniani? Maana amesikia watu wengi wanasema mtu anaokoka baada ya kufa. Ni kituko hicho. Mtu ataokokaje baada ya kufa? Na kama mtu anaokoka baada ya kufa, kuna sababu gani ya Yesu kuja duniani? Na kuna sababu gani ya kuhubiri watu? Tungojane tukahubiriane huko kwenye wafu huko. Lakini Mungu anataka ufanye maamuzi wakati una ufahamu wa mwili huu wa nyama tulionao. Kwa sababu huu ndio unasababisha mtu atende dhambi. Mwili huu sio mfu.
Huwezi kuona maiti inatenda dhambi hata siku moja. Lakini mtu akiwa hai, huyu ndio anaendea dhambi, anaitafuta dhambi, anaifuata dhambi, anaitumikia dhambi, yuko hai. Na matendo ya dhambi tunayoona juu yake anavyoendelea kutenda. Sasa huyo ndio Mungu anataka ageuke, atubu, aachane madhambi hayo, amkubali Yesu. Sasa mwingine anasema itawezekanaje? Wewe huwezi, huwezi, huwezi. Inawezekana kabisa katika Kristo. Ndio maana anasema katika Yesu aliyeweza kustahimili mateso ya adhabu kwa ajili ya dhambi katika mwili wake. Ndio maana kifo cha Yesu kilitisha. Mateso aliyopata tangu alipokamatwa jioni, toka pale walianza kupiga makonde, marungu, piga mateke, tema mate, sukuma huko. Yote ile Mungu aliruhusu kama adhabu kwa ajili ya mtenda dhambi, maana mtenda dhambi anastahili adhabu ile. Kwa alipigwa Yesu kwa vipigo vyote, pigwa makofi usoni, anaangua chini, anaenda kukanyaga juu yake mpaka anakanyaga, mpaka unafumba macho unaogopa. Piga, watu wanatupa na mawe, piga mawe. Kwa Yesu alijaa majeraha, alidhofika kwa mateso ya dhambi zako na dhambi zangu. Ndio maana mimi niliposikia habari njema ya huruma hii ya Mungu, jinsi ambavyo hakumhurumia mwanaye, maana damu yake pekee ndio ilikuwa safi, ina sifa ya kumkomboa mtu, ina sifa ya kufanya malipo mbele za kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa Yesu akahukumiwa kwa mapigo. Maandiko yanasema ilipofika sasa wamepiga usiku kucha, mwisho akadhofika, amechunika chunika, amechubuka, ametoboka toboka, maana walifanya chochote walichotaka kufanya. Mijeredi, akamalizia mijeredi kwa Pilato, mijeredi karibu 39, karibu moja, kasoro moja 40. Pigwa na ile mijeredi inandoana, inanyofoa nyama zake. Ilikuwa ni kifo cha kutisha. Hiyo ndio ilikuwa adhabu ambayo tunastahili sisi tulipe, lakini Mungu alipotazama hakuna aliyeweza kitisho cha kifo kile, angekufa tu. Alafu cha pili, damu zetu zilikuwa tayari ni chafu, haziwezi kuwa na sifa kwenye madhabahu au hukumu mahakama ya mbinguni ikubalike kwamba hii ni malipo halali ya ukombozi wa mtu duniani. Zilikuwa chafu. Ndio maana hakuna mwanadamu yote aweza kukomboa, ni Yesu tu ambaye damu yake ilikuwa safi takatifu. Ndio maana katika vikao vya mbinguni ilipoonekana hakuna malipo, hakuna aweza kulipa duniani kumkomboa mtu, Yesu akasema, Baba, mimi niende. Lakini wakaongea akasema, Baba, unaona kifo kile utakachotaka kupita? Anasema ndio. Sasa tufanyeje? Tupoteze mwanadamu tuliyemuumba kwa mfano wetu? Hapana, nitaenda nijitoe. Akaja, na ili ajitoe vizuri akavaa mwili, kabidi afanyike mtu, ili avae mwili wa mtu, asikie maumivu ya mtu, uchungu wa mtu, mateso kama anavyosikia mtu, ili awe na malipo halali yanayokubalika yenye sifa kwa ukombozi wa roho ya mtu. Unaonaje ndugu yangu? Haya maneno tunapohubiri, tunahubiri kwa uchungu. Tunasema tunatafuta hapa ndugu yangu kwamba kama ningekuwa na uwezo ningekuja ndani ya moyo wako nionyeshe ilivyo au nikubadilishe kwa nguvu, lakini kwa sababu ukombozi lazima maamuzi ya mtu mwenyewe asikie, aelewe, aamini, alafu afanye maamuzi. Na ndio maana tunahubiri bila kuchoka. Unaweza kufikiri kwamba labda kama hatuna kazi, kumbe hapana, tunasukumwa na upendo wa Mungu, upendo wa Mungu ulioingia ndani yetu kwa njia ya Yesu Kristo. Tulipokubali kuokoka, anatupa pendo lake lile lile la uchungu kwa ajili ya wenye dhambi na mzigo kwa ajili ya wenye dhambi, ili kuchukua jukumu la kuwahubiria kufa na kupona, wapate kuamini, wageuke. Wewe ni ndugu yangu, hujui tu, maana sote tuliumbwa na Mungu, lakini kwa dhambi umepotea. Kubali kwamba umepotea, unahitaji msaada, na msaada ni kumwamini Yesu tu, kumgeukia Yesu. Kuna ugumu gani? Kuna uchafu gani? Kuna aibu gani ya kuokoka? Aibu.
Hebu linganisha aibu ya kuokoka na aibu ya kutenda madhambi, mauzinzi, uzinzi unavyojianika mbele ya yule mtu mwingine, aibu hiyo, au kuuaji, au wizi, mpaka unapigwa vipigo, wengine wanachoma moto, eti dhambi tu, na kila anachoiba ni cha muda, ukikitumia hakipo tena, lakini maadhabu yake mbele ya Mungu inatisha. Na ndio maana kwa huruma hizi, hebu ona huruma ya Mungu na upendo wake kwako na jamaa yako na ndugu zako. Wewe unayenisikiliza ujue kabisa kwamba Mungu alikuwa na mpango na wewe usikilize. Kwa sababu Mungu anasema imani ya kumwamini Mungu inakuja kwa kusikia neno lake linapohubiriwa. Kwa unapohubiri hapa ni wakati wa kusikiliza kwa makini. Alafu ni wakati wa kufungua moyo wako kwa makini na kuwa tayari kubadilika ili uone matendo makuu ya Mungu, wema wa Mungu. Hayo ni maneno ambayo Mungu amesema hapa. Lakini ngoja nisome B yake ya pili, mstari wa 19. Anasema bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mtaangamizwa
Kwa gharama aliyolipa Yesu, kwa sababu umemkubali Yesu, anakubali, unahesabiwa humo, unakuwa na wewe mali ya Mungu, unaitwa umeokoka. Kwa unakuwa nafasi ya haki ya Mungu, hapo hukumu ya adhabu inakuwa imeshapita, haipo tena. Ndio maana huyo mwandishi anasema hakuna hukumu ya adhabu. Sasa Mungu anasema, lakini ukikataa, Mungu hana huruma, upanga utakuja juu yako. Wakati mwingine upanga unaanza duniani tu, majanga, matatizo, mambo magumu. Huo unaona upanga wa muda, lakini uko upanga wa kumaliza kabisa, kutupwa jehanamu, ukaishi huko milele na milele. Na kifo cha jehanamu tofauti na kifo tunachokufa. Kwa mfano mimi nikifa hapa, naondokana na matatizo ya duniani labda. Kwamba sasa sitasikia njaa hapa duniani, sitasikia sijui nini, sitaona nini, sitaona nini. Nimekufa siku. Lakini sio kifo cha jehanamu. Maana yake ni kwamba wewe unaishi, unahamia jehanamu, ndio maisha yako milele. Ukilipuka kwenye moto, ukichemka humo bila huruma, bila msaada wowote. Ndio maana swala la wokovu ni la lazima kwa mtu yeyote anayetaka usalama wa maisha yake ya milele. Maisha ya sasa hapa ni ya muda, ya muda tu. Wengine wanakaa miaka 50, wengine 70, wengine 80, sana wengine 100, lakini yote ni ya muda hapa duniani. Lakini ile ni ya milele, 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 katika mateso na mateso na mateso na vilio, maana unasema na kusaga meno. Hiyo ndio inakungojea. Sasa fanya maamuzi, fanya maamuzi. Anasema njoo tusemezane. Anatuambia kabisa kwamba ufahamu kwamba hakuna adhabu ya kifo, hukumu, adhabu yani kuhukumiwa kutupwa jehanamu kwa waliookoka haipo, isipokuwa ilikuwepo adhabu moja tu kwa waliookoka waamini, ya kwenda kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Kristo atakapokuja, watakatifu watanyakuliwa, kufumba na kufumbua. Wenye dhambi wote watabaki duniani, lakini watakatifu wote watanyakuliwa, kufumba na kufumbua, parapanda itakapolia. Watanyakuliwa, hakuna atakayejua. Mwenye dhambi yoyote atajua, wala ataona. Hatajua kitachotokea, atajua kwamba hao aliokuwa nao hawapo, wale waliokuwa hawapo tena. Kama ulikuwa unafanya kazi na mtu ameokoka hayupo, unakuta. Kama alikuwa ni driver unakuta ameacha, hayuko kwenye usukani. Kama ni mke wako unakuta kwamba hayupo, kama aliokoka. Kama ni watoto wako unakuta hawapo. Hapo ndipo nashtuka. Nini kimetokea? Utaanza kusikia habari, ni yale ambayo walisema walokole walipokuwa wanahubiri kwamba tutanyakuliwa, tutatoka duniani ili Mungu aanze kuishughulikia dunia kwa adhabu. Kwa hiyo tutakuwa tumetoka hapo. Sasa wakitoka Waumini wanaenda kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Ile hukumu pale ni ya kubainisha umeishi duniani katika wokovu, ulipewa wajibu wa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Je, ulitumikaje kwa uaminifu duniani? Ulitumikaje? Yale yaliyokupasa uyafanye kama mtu wa Mungu, uaminifu kanisani, uaminifu katika mambo ya kanisa, bidii uliyotumia ulionyeshaje? Hayo ndio hukumu inahusu watakatifu: uaminifu, bidii uliotumia, maarifa uliyotumia. Ndio maana Mungu amekupa akili na maarifa, ufanye vitu vyake vizuri kwa maarifa na kwa bidii na kwa ukamilifu na kwa wakati, bila kuchelewesha, bila kuyaharibu. Uishije maisha yako mwenyewe kwa uaminifu na ukamilifu, hao watu watafika pale. Sasa Biblia inasema kwamba wengine kwa sababu waliishi kizembe zembe baada ya kuokoka, kweli dhambi wameacha, lakini kwenye uwajibikaji kama watu wa Mungu walizembea. Maana inasema watapata aibu na kudharauliwa milele na milele. Ndio maana wewe uliokoka lazima ufahamu kabisa, hujaokoka ukae tu hivi, ukae ufanye kazi ya Mungu. Maana inasema lazima uzae matunda yaliyopatana na toba na kutubu kwako. Wokovu wetu sio kukaa hivi, ni shughuli, tunakuwa na shughuli. Sasa hawa wataokoka kwa moto tu, wataokoka tu kutupa jehanamu, lakini vitu vingine vitawakabili. Kwa mfano, vitu ambavyo vitawakabili nikwambie vichache tu. Wale ambao waliokoka lakini hawakujishughulisha. Moja, wataibika mbele ya Yesu wakati anapokuja. Kuaibika mbele ya Yesu, aibu. Kwa nini? Kila kitu kitakuwa peupe, utajitambua kabisa kwamba hapo ulizembea. Alafu kupoteza kazi, kazi uliyofanya itahesabiwa bure. Kwa hiyo ulifanya kizembe au sivyo kweli ilipaswa ufanye. Hiyo ni mbili. Tatu, kupoteza utukufu, heshima, fahari. Maana wengine watavikwa nyota, watang'aa kama jua, wengine kama nyota, milele utukufu kabisa. Sasa wewe kama ulifanya kwa ulegevu, utapoteza utukufu, utapoteza. Na nne, kupoteza nafasi. Utakuwa pengine uwe high table au mahali fulani, uwe kiongozi wa shughuli fulani, usimamie jambo fulani mbele za Mungu katika ufalme wako, utapoteza. Una sifa ya kukaa pale. Kama ulishindwa duniani, vipi ya mbinguni yenye fahari? Kwa utapoteza. Alafu la tano, utakuwa mdogo, renki ya chini kabisa kuliko wengine. Hiyo ndio hukumu ya Kristo. Lakini kwenda jehanamu au umepona, lakini mambo mengine hayo yote hayatupata. Hiyo sita. Alafu mwisho utapoteza thawabu, malipo kwa maisha uliyoishi kwa kujitenga na dhambi, utapoteza. Na ndio maana adhabu lakini ya kutupwa motoni, utaepuka, utapona kutupwa jehanamu, lakini hivi utavipata. Na ndio maana wokovu sisi tunapozungumza na kuhubiri, tunapohubiri wokovu tunamaanisha kwamba mtu akishaingia kwenye wokovu ameingia kwenye kazi ya Mungu. Maana Mungu ana kazi yake ambayo inatupasa kuifanya kabla ya kuja kutuchukua. Tunapaswa kuendelea kuhubiri wengine, tunapaswa kuendelea kuwaombea wengine, kuwahudumia, kuombea wagonjwa, kuwajenga kiroho, kuwafundisha neno la Mungu, unaona, kuwaombea, kuwatembelea, kuwatia moyo. Hiyo ni kazi ya mtu aliyokoka. Unaona, sasa kama wewe unakaa tu, maana yake hapo utapoteza thawabu. Kwenye moto kwa kweli jehanamu ya moto utapona. Lakini vipi unakaa fahari yako chini au cheo chako chini, uko duni kama chini? Ndio maana lazima ufahamu kabisa unawajibika kwa Mungu. Ukishaokoka unawajibika, uache uzembe, uache uvivu. Tafuta shughuli yote ya Mungu, shiriki. Kazi yote inapotokea kanisani, fanya kwa moyo, jitume, jitoe, jitolee. Unatengeneza mahali, nafasi yako mbinguni. Hapo ndipo Mungu anapohesabu matendo ya wanadamu kwa sababu umeokoka. Ndipo kazi zako zinakuwa na maana ukishaokoka. Ndio maana Mungu ukishaokoka anataka aanze kuziona kazi zako, kwa sababu sasa zina maana. Uaminifu, wema, bidii katika kufanya kazi ya Mungu, yote Mungu ametupa kazi nyingi. Anasema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kiumbe, kila kiumbe. Anasema tupa kazi kuweka mikono juu ya wagonjwa wapokee afya, kutoa pepo kwa jina lake, kuwahubiri habari za wokovu, ni kazi yetu hiyo. Unaona, kuomba, kuomba watu, kuwatembelea, kuwa mwaminifu, unaona, wajenga wengine, kuwasaidia msaada kwa uwezo ulionao Mungu anakujalia, wanaopata shida za kiroho. Na kama pia kimwili una uwezo fulani Mungu anakupa pengine makusudi ubarikiwe, uwe msaada mwingine tena. Yule mnyonge ambaye bado hajafikia nafasi ya kupata kama ulivyopata wewe, maana yake wewe umtie moyo, umpafanyie chochote, umwombee, umfundishe, anayelegalega umtie moyo baada ya kumvunja moyo, umtie nguvu asikie kwamba nina ndugu zangu. Unajua kanisa watu walikuwa kwa maana yake wanajengana, wanaimarishana, wanachungana, wanasimamiana, kwamba asiwepo yeyote atakayekosa. Sasa hao anasema watapokea thawabu, tena waingii hukumuni, wamepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ukisoma katika Yohana sura ya 5 mstari ule wa 24 utasikia maneno hayo ambayo ninayosema. Mathayo sura ya 5 mstari 24, Yesu Kristo anasema maneno haya, Amin, amin nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amepita, amevuka hukumu ya milele si ya kwake. Ndio maana ukishaokoka, shika wokovu. Tena jisikie fahari, jisikie fahari kabisa kwamba umeshapata njia ya kwenda mbinguni. Njia ya kwenda mbinguni ni wokovu katika Kristo Yesu. Huu usiufanyie mchezo. Wakati wengine wanafanya mchezo, we kijana simama. Na nafasi ya kwamba kijana unaweza kuchuma thawabu nyingi kwa kujitoa na kumtumikia Mungu kwa moyo. Binti, mama, baba, usijicheleweshe. Afya uliyo nayo na nguvu alizokupa Mungu zitadaiwa. Amekupa kwa kusudi uwe chombo katika ufalme wake, ulete matokeo, mavuno, mavuno yaliyotazamiwa kwa kuokoka kwake. Mungu amekuita katika wokovu ufanye kazi. Unajua hata Adamu alipokuwa ameokolewa, alipokuwa kwenye bustani ya Edeni hajatenda dhambi, Mungu alimwambia kazi ya kufanya. Alisema alipoumba dunia, alisema hii bustani ya Eden uitunze na kuilima. Kwa Adamu hata kwenye bustani alikuwa na kazi. Ndio maana anasema mtu akishaokoka lazima ajishughulishe, afanye kazi tena kwa bidii na kwa maarifa. Na kwa kuwa tunapokea Roho Mtakatifu ambaye ni hekima ya Mungu kamilifu, tunakuwa na uwezo wa ufahamu katika kutenda matendo, kazi zetu zote kwa uweledi, kwa uzuri, kiasi ambacho zinakuwa baraka kwa watu wengine na kuleta matokeo ya manufaa makubwa. Kwa nini? Tuna Roho ya Mungu ambayo kazi yake ni kufanya vitu vyote kwa vizuri. Sasa akiwa ndani yako anakupa uwezo, anakutia akili, ile akili yako inavuviwa, inauishwa, inafanywa upya. Unakuwa na uwezo wa ufahamu, unakuwa na ubunifu, unakuwa na akili ya aina ya kipekee. Na kwa kuwa unatambua kwamba mimi sasa ni mtu wa kipekee, sio mtu wa kawaida. Ukitambua tu hivyo, unampa nafasi Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi ndani yako. Lakini unapojilegeza kama mtu aliyepolepo tu, unaruhusu giza. Mwisho unaona kwamba mimi ndio hivi hivi tu, ndio hivi. Nani alikwambia? Mtu akiokoka ametoka kwenye kifungo cha Ibilisi.
Anahitaji kuanza kufanya. Ndio maana Mungu anasema sasa, mtu kama wewe uliyepita kutoka mautini kuingia uzimani, ambaye hukumu ya adhabu haiko juu yako, anasema anaanza kubariki kazi za mikono yako. Hata ibilisi akija anapigwa, lazima zibarikiwe tu. Mungu anaanza kubariki afya yako, maisha yako, akili yako, hata shuleni. Ndio maana Mungu hataki uzembe. Kwa nini? Anataka kufanya bidii ili aanze kukubariki. Iwe shuleni akili iongezeke zaidi ya mtu mwingine. Sisi tumeamriwa kuwa vichwa sio mkia. Kwa nini? Hakuna hukumu ya adhabu, hakuna ibilisi kutuonea, hakuna. Tuna uwezo kumwambia shetani toka, akatoka, nenda, akanenda. Tuna nafasi ya kwenda mbele za uwepo wa Mungu kwa imani, kwa njia ya maombi katika Yesu Kristo. Ukishaokoka una nafasi ya kwenda mbele za Mungu moja kwa moja bila kupita kwa fulani, bila kupita kwa fulani, direct. Siku ile Yesu alikuwa anakata roho pale pale msalabani, kulikuwa na pazia pale hekaluni Yerusalemu. Walioshuhudia waliona linachanika kutoka juu mpaka chini, na ile pazia ilikuwa limetenganisha mahali ambapo kulikuwa na sanduku la agano la Mungu, ambapo paliwakilisha uwepo wa Mungu, kwamba Mungu yuko hapo. Sasa ili umfikie Mungu lazima upite kwa makuhani, wao ndio wakakuombea. Lakini siku ile Yesu amekata roho, pazia lile lilipasuka cha kuonyesha kwamba sasa palipofichwa kila mmoja sana haki kupaingia, mradi akitubu dhambi zake katika Kristo, anaingia kupita katika Kristo, ana haki ya kwenda mbele za Mungu kuomba lolote. Ndio maana tunaomba, unashangaa mtu anapona. Tunaomba mtu anaokolewa, tunaokolewa. Tunaomba mashetani anakimbia. Ibilisi anatambua kabisa huyu sasa, huyu anaenda mbele za Mungu kabisa, ana haki, wala siwezi kumzuia. Ndio faida hiyo. Hiyo ndio kutoka mautini kuingia uzimani, kutoka katika laana kuingia kwenye baraka. Alafu watu wengine watakudanganya kwamba ukishaokoka lakini sijui ukombolewe. Hakuna kukombolewa, sijui kuokoka na kukombolewa ni jambo moja, ukombozi ni mmoja. Yesu alishalipa kila kitu. Unapotubu mikosi inafutika pale pale, laana zinafutika pale pale, nguvu yoyote ya kuzimu inavunjika pale pale, sijui miungu gani inavunjika pale pale. Yesu alimaliza kila kitu kikamilifu, hakusaza kitu. Isipokuwa usiposoma Biblia utadanganywa na wanakulambisha peremende na uongo mwingi. Wengine watakudanganya kwa kutokujua kwao, wengine watakudanganya kwa sababu wenyewe umepotoka. Sasa ndio maana Biblia ni kitabu cha kila mmoja asome, yeyote. Ndio maana kinauzwa popote. Ni kitabu cha maneno ya Mungu ya hakika kwa mwongozo wa maisha ya kiroho kwenda mbinguni, na kujua haki zako na kuzipata uzipateje, jinsi gani Mungu umkaribie na yeye akukaribie, yote yako humo, yote. Na ndio maana sasa sio wakati wa kutembea gizani, kutembea kupapasa kupapasa, kujaribisha jaribisha, sio kupita kwa nani, sio kwa nani ndio ufike fulani. Hamna. Hapo wewe mwenyewe ukisha tu kwanza, unaposikiliza injili kama hivi sasa, Mungu anatazama moyo wako. Je, uko tayari huyu? Maana unapoendelea kusikiliza, Mungu anaona kinachofanyika kupitia neno lake ndani yako. Je, moyo wako unaruhusu neno la Mungu lifanye mabadiliko katika roho yako, au unatema, unatupa pembeni? Sasa Mungu unaanza kukubali, Mungu anaanza process, unaweka mlango wazi. Sasa utakapokuongoza kuomba kitu pale pale, Mungu anafuta yote, alafu anakupa haki ya kusogea mbele zake, ukifanyika kwa mtoto wa Mungu mwenye haki zote, mamlaka zote za Mungu, ikiwakilisha mamlaka tutakayopewa kamilifu kabisa mbinguni tutakapokwenda kwa Yesu, tutakapopewa kila mmoja mamlaka kufanya hivi, kuongoza, kusimamia hapa. Sasa hapa duniani tunapata kwa sehemu tukishaokoka, lakini ile sehemu ni hatari kwa shetani, inatosha kumvuruga shetani na kumketisha chini. Na ndio faida ya wokovu. Leo mwamini Yesu Kristo. Hii ni kwa ajili yako. Mungu ana upendeleo yeyote, Ndio maana neno la Mungu ni kama ina mwanga kwa watu wote. Ndio maana nahubiri hivi, kila dunia nzima wanasikia. Popote ambapo wanasikiliza sasa hivi wanapokea, watu wanaokoka, wanamgeukia Yesu, wanaponywa. Na wewe uponywe hata kama ni magonjwa. Neno hili lina nguvu ya ajabu kuvunja. Unapokubali na kuliamini tu linashuka pale. Kuna utendaji wa ajabu kabisa katika ulimwengu tunaita wa kiroho usionekana kwa macho haya. Wakati unaona hakuna vitu vinatendeka, shetani anaona milipuko inayomwendea kumpiga. Na sasa unapo declare kwamba Mungu niokoe, hapo ibilisi anafyatuka kwa sababu kinashuka kipigo, lazima shetani akuachie. Ndio maana mtashangaa siku utakapotumika, mtashangaa mwepesi, maana ile mizigo yote imetimuliwa. Ibilisi limeng'oa hilo. Ibilisi hawezi kusimama mbele ya Mungu kamwe, na hawezi kusimama mbele ya neno hili nalihubiri hapa. Hutetemeka shetani, na anajua unachozungumza ni moto, hawezi kubisha. Ndio maana unashangaa kabisa kwamba hukumu, tunaposema hakuna hukumu ya adhabu, maana yake Mungu anakuwa amekisha kuthibitisha kabisa kwamba umeokoka, na hivyo amefuta hukumu yako yote. Amesema hapa, njoo tusemezane katika ile sala. Anasema dhambi zenu zinapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha zitakuwa nyeupe kama sufu. Maandiko mengine yanasema kwamba hutazikumbuka tena, kama ilivyo mashariki na magharibi havikutani, au kaskazini kusini havikutani, hivyo hivyo hutakutana dhambi ukikubali na kutii. Kutii nini? Haya maneno. Maana hapo Mungu anazungumza na wewe, anangojea kutii kwako. Je, unatii nayokuambia? Mimi ni mjumbe wake, ameniamuru nikuhubiri na nisikia fahari kukuhubiri, kwa sababu najua anakuambia kitu cha kweli kiwezacho kukufaa na kukutoa katika maangamizi yote uliyokuwa nayo, alafu kukupa uwezo wa kuyapinga yakirudi tena. Huo ni faida hiyo, bure, bila fedha, bila fedha. Ni agizo la Mungu na lazima niliseme kwako wazi. Mungu ana haja na moyo wako, anakupenda kuliko unavyojipenda mwenyewe, lakini anakuhurumia usipookoka. Anakuhurumia kwa sababu anajua utakapokwenda panatisha. Pale ambapo utasema laiti ningejua, lakini itakuwa too late, huwezi kurudi kamwe. Kama vile mtu akishakufa hawezi kurudi tena, ndivyo ukishakufa dhambini huwezi kusema ngoja nirudi tena duniani wakanihubiri labda nifanye maamuzi. Hakuna, itakuwa imeshakwisha. Sasa ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kumpata kutoka mautini kwenda uzimani, kuondolewa ile hukumu ya adhabu kwako, kupokea hukumu ya kupokea tuzo kwenye kiti cha Kristo. Maana baada ya kupokea zile tuzo, kupambanua, wewe upate nini, upate nini. Tukishamaliza pale, tunaenda kwenye karamu ya miaka 7 pamoja na Yesu huko huko mbinguni. Huku duniani wakati ni tafrani, maana kila kitu kitabadilika. Kile unachokijutia sasa hivi kwamba ni kigumu kitaongezeka mara 7. Tabu yake, machungu yake, lile limpinga Kristo litajitokeza kutengeneza serikali yake, ambayo lazima ili uwe raia wa hiyo serikali lazima mkubali. Na huyu mpinga Kristo atakuwa na roho ya shetani, mtu mwenye uwezo wa akili nyingi atakazovuviwa na Ibilisi na utajiri mwingi, kiasi ambacho atavuta mataifa yataona kwamba huyu ndio jibu la ulimwengu, kumbe ni Ibilisi. Na kwa kuwa walikataa kuokoka watadanganyika. Anaitwa mpinga Kristo. Kwa wakati wa watakatifu tunasherehekea karamu ya Mwana-Kondoo mbinguni, paradiso, pamoja na Kristo. Waangalia sikukuu, sherehe gani ya harusi hiyo ya miaka 7, alafu vinono vilivyopo hapo, alafu mbele pamoja na Kristo. Itakuwa ni kitu cha ajabu. Ni wakati wa kipekee, usiukose. Usidanganyike na hivi vifuraha vya muda hivi vya shetani, hivi ni furaha vya muda vya kitambo, mwisho vinamalizikia majuto. Ni maana hakuna furaha yoyote ambayo inafanya mtu mpaka aingie kaburini na raha. Hamna. Mwisho anamalizia kifo tu. Na sasa kama anakufa hajaokoka, ndio mbaya zaidi, anaenda mahali pabaya.
palipo na shetani. Leo fanya maamuzi, toka mautini, toka kwenye hukumu ya mauti, uingie kwenye hukumu ya uzima wa milele. Kupambanua, ukishaokoka ukianza kumtumikia Mungu, utaingia kwenye eneo la furaha la kutuzwa kwa maisha uliyoishi duniani, ulivyompendeza Mungu, ulivyomtumikia Mungu kwa uaminifu, uliishi maisha ya uaminifu siku zote mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ndio maana Yesu alipoishi hapa duniani aliweza kumpendeza Mungu na wanadamu. Wanadamu akathibitisha kwamba kweli Yesu ni wa kipekee. Mungu naye akathibitisha mwanangu anaishi maisha niliyotaka aishi duniani, ili kuonyesha wanadamu mfano, wajue kwamba maisha yanawezekanika kuishi. Yesu aliweka mfano. Wewe fanya maamuzi. Na sasa nataka nikuombee ndugu yangu. Najua umesikia kabisa maneno ya baraka, Mungu apate kusaidia. Toka hukumuni, ingia kwenye mauti. Maandiko yanasema mtu mtenda dhambi ameshahukumiwa tayari. Hukumu hii inaondolewa tu na kumkiri Yesu na kugeuka. Funika macho nikuombee. Nifuatishe maneno hayo, sema: Bwana Yesu, nakushukuru nimesikia neno lako. Nakubali, ninatii, naomba unisamehe. Natubu dhambi zote, sitazirudia tena. Niokoe, niingize katika ufalme wako na kuandika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na kushukuru mno kwa kuniokoa. Na kuombea ule mgonjwa, weka mkono unapoumwa. Nguvu zote za mateso, magonjwa, shetani, inua mikono yako pale ulipoweka ugonjwa umtoke mara moja kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima. Yesu akuponya kwa jina la Yesu. Amen.